Ile kura mlimpatia ili awafanyie kazi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na kwa sababu miaka miwili imepita, rais sasa amekuja hapa kutupatia progress report, mahali kazi imefika. Ameeleza ile kazi inaendelea ya mambo ya masoko, ile kazi inaendelea ya mambo ingine ya kutengeneza barabara, na leo hii amekuja hapa ili kuchukua hii hospitali yetu ya JM Memorial ili ijengwe ikamilike, watu wa Nyandarua wapate matibabu. Vile vile rais amefika hapa kuanzisha mradi mkubwa wa kuongeza stima yetu hapa Nyandarua ili stima yetu iongezeke. Kufika hapa kwa rais, ameanzisha mradi wa bilioni 1.6 ya kuongezea nyumba 14,000 zaidi kuwawekea stima. Vile vile rais amefika hapa kutangaza kufunguliwa rasmi ama kuanzishwa rasmi kwa university yetu ya Nyandarua ambaye imekuwa gazetted siku ya Jumaa. Kwa hivyo kile kimeleta rais hapa ni masuala ya kazi ile mlimpatia. Rais aendelee na hiyo kazi. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mnaunga rais mkono? Mnaunga rais mkono? Ya mwisho, munajua sasa mimi ndiye msaidizi mkubwa wa Rais William Ruto. Nilikuwa minister wa security, nikanyoroshana na magaidi, nikanyoroshana na wale wengine mabandits, lakini sasa hivi nimepewa kazi ya deputy president. Kazi yangu ni kusaidia William Ruto kusongesha mambo ya Nyandarua na mambo ya Kenya mbele. Na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mipango na utaratibu na miradi ya serikali inatekelezwa kwa haraka, na zile amri rais ametoa leo na zile anaendelea kutoa kwa wizara mbalimbali, ni kazi yangu kama naibu wake kufanya kazi na wizara zote na idara zote za serikali kuhakikisha ajenda ya rais na ajenda ya serikali inaharakishwa ili mwananchi apate manufaa. Munapendelea nisaidie rais kuchapa kazi? Niendelee kuchapa kazi? Niendelee kuchapa kazi? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Unajua kuna watu kidogo hawajui kazi ya naibu wa rais, na nimeona magazeti wengine wana